Naam, habari ya wakati huu. Niombe radhi kwa kutokuwa hewani kwa muda mrefu kutokana na kwamba majukumu ya hapa na hapa, lakini pia tulikuwa hatujaweka utaratibu mzuri wa kuwa tunaweza kuyapost madarasa kwa muda wake. Leo tutaangalia siri za viumbe, siri za viumbe hasa makhudam na kadhalika. Lakini niseme kitu kimoja. Hizi elimu za marohani, elimu za makhudamu, elimu za majini na mashaitani ni elimu pana sana, kama utakuwa mnanielewa vizuri wapenzi. Kwanza nitangulize, napokosea wallahi mimi si Mungu, mimi ni binadamu kama binadamu, ni ruhusa kunikosoa, lakini kwa hekima inshallah. Vile vile kwenye mapungufu ya kibinadamu unaweza ukayaziba hata wewe. Alkamaru lillah, kamilifu Allah peke yake. Hizi elimu za viumbe ni elimu pana, kama mtakuwa mnanielewa, ni elimu nzito sana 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 sana. Ama kwa lugha nyingine ni elimu za siri. Hizi ni elimu za siri, tunazo siri ndogo, ni elimu za siri nzito. Mfano, kuna elimu moja namna kumuita khudamu akakupatia pesa. Wapo watu ndio utakuta wanaitwa watakatishaji fedha, wanapata hela nyingi kwa mara moja. Unakuta elimu kama hii, unaingia YouTube unakuta kuna mtu anaifundisha. Hasa huyo mrongo kwanza. Yaani elimu zote nzito nzito kubwa za ndani zinafichwa, hamna elimu inaachwa wazi. Sasa wewe utakavyotufundisha kitu cha kitiba cha umuite jini akupatie pete, tutakuona wewe ni mrongo, kwa sababu hata huyo jini hatakuja utakapomuita, hatakuja kwa sababu hajaribiwi. Yaani hilo ni jaribio la kimakusudi. Hem, tuwe wazi, kama tunatafuta viewers, jua hapa tunatafuta viewers na hapa tunatoa elimu. Hem, tuangalie, hata mimi kuna video zangu nyingine nasema hii video mimi natafuta viewers. Hii video yangu mimi hapa natoa elimu. Ndio maana video nyingine tunacheza, tunaimba, hapa natafuta viewers, lakini hapa natoa elimu. Usitafute viewers tu ukatoa siri ambazo hata uzifahamu, si vizuri. Wallahi ndugu zangu, si vizuri na haiko haki. Na unajua mimi elimu nzito zinapatikana kwenye vitabu. Kuna vitabu vya siri, mfano kama siri za kikuhani zile, kitabu kikubwa uchawi wa makuhana wa Piga Ramli. Kuna mtu ambaye anafanya maajabu kwa kutumia uchawi na anafanya tiba zinatibika vizuri kwa kutumia uchawi, na kuna mtu ambaye anafanya maajabu na tiba lakini hatumii uchawi, yeye anatumia yani Mwenyezi Mungu, makalama yake na kadari. Maana kuna mgawanyiko. Ndio maana kwa kuna vitabu vya kutufunza haya mambo. Na hata ukienda dukani kukiulizia vitabu hivi uvikuti vimepangwa kwenye shelf, hapana, vimewekwa chini, vitabu vizito. Mtu akienda wala ulizi, yuwasema moja kwa moja, sababu kila anavyotaka vile vitabu vinakuwa vina lugha maalum na unajua anakielewa. Na wala waulizi, ushakitaka unakielewa mpaka bei yake. Vitabu vyako vya milioni 2 vinauzwa kitabu kimoja. Ni vina siri nzito. Ikiwa kama kitabu hichi, kuna kitabu kimoja kinauzwa 470,000. Kina siri hizi za mahudamu, kumuita jini, akupe pete, kummiliki, kumfanyaje, kinauzwa 400,000 kama na 70,000. Utakuja kunishangaza wewe mtu wa YouTube, utume video yako ya uongo uongo, ya uongo uongo, kumfundisha mtu namna ya kumuita huyo khudamu au jini kwa kutaka viewers, kwa kutaka viewers ambazo tunakulipa 150,000 mwisho wa mwezi. This is very impossible. Hem, tuchunge ndugu zanguni, tuchunge majambo. Tunapotoa elimu basi tujue kwamba hapa tunatoa elimu, na tunapotafuta viewers tujue hapa tunatafuta viewers. Haya ni maisha tu, na maisha hayana mwisho. Mpaka uhai wako utakuja kutoka. Kwa hiyo tuangalie elimu hizi ziwe zina manufaa. Yaani kuna mambo mengine unaweza kupita YouTube ukasoma mpaka ukashtuka kwamba huyu mtu vipi huyu, elimu za siri anazitoa hadharani na zinakuwa zipo sahihi. Sasa bora zikawa ziko sahihi, yaani ile kutisha akapita huko akarudi. Hapana ndugu zangu, hem tusome. Kwa nini tukubali kuongopewa na kudanganywa? Hem tusome. Na watu matabibu ambao wamesoma elimu zao wanazifahamu, elimu ina stara. Ndio maana tiba hazina baraka sasa hivi, tiba hazina baraka kwa sababu elimu imewekwa wazi. Yaani kila mtu anajaribu, Mwajuma anajaribu, Ashura anajaribu, Asmani anajaribu, naye anajaribu, shakala baghala. Wenye kufanikiwa wachache katika watu, wafanyaji wamekuwa ni wengi, waharibuji wamekuwa wengi, wafurugaji wamekuwa wengi. Tiba na siri zinawekwa YouTube, muite khudamu fanya hivi. Ni mambo ya ajabu kwa Mungu.